Jambo la msingi ni kuitafuta furaha katika mambo yote ambayo unayafanya, katika kila kitu ambacho unakiamua kwenye maisha. Lengo lake mwishoni ni kuifikia furaha ya kweli na furaha ya ndani. Sasa kuna mambo matano ambayo tunakwenda kuyaongelea leo hapa sasa hivi, ambayo yanaweza yakawa na mchango mkubwa katika kuitengeneza furaha ya mtu, ambapo ndio lengo letu la kuishi, ndio lengo letu la kupambana kwenye maisha, ndio lengo letu la kufanya maamuzi yote ambayo tunayafanya kwenye maisha.
Ni kweli kabisa kama ulivyosema kwamba mwanadamu kitu kikubwa anachotafuta ni furaha, na furaha ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Na umesema kwamba kuna mambo matano unayotaka kuzungumzia ili mwanadamu awe na furaha, kwa sababu furaha ndio maisha yenyewe.
Ndio.
Naweza nikajua?
Ya, kwanza sio mambo matano tu. Katika ya mambo matano ni katika mambo mengi ambayo nimeyachagua ambayo yanasababisha mwanadamu awe na furaha. Jambo la kwanza ni kutengeneza plan kwenye maisha. Kutengeneza unapiga hatua gani ili kusudi uweze kuifikia furaha ya kweli. Kwa hiyo kama kwenye maisha unafanya jambo fulani kuifikia furaha ya kweli, lazima uwe na plans kwenye maisha. Lazima uwe umepanga, lazima uwe na hatua kwa hatua unayoendelea ili kusudi uweze kuifikia furaha ya kweli. Maanake ukilipata lile jambo ambalo unalitaka, unalitafuta, unaipata furaha. Na hilo kama furaha ndio lengo la maisha, maanake lazima uwe na plani za kufanya jambo ambalo linakupeleka kwenye furaha. Lakini hii plani ambayo unaipanga, hii commitment ambayo umeifanya, kwa sababu mambo kwenye jamii na mambo katika ulimwengu wetu wa sasa yanabadilika kila siku, nawe kila siku unatakiwa ku rebuild your plan au ku restructure your plans. Kuna kubadilisha, yani unaweza ukaibadilisha moja kwa moja au ukairebuild, ukaimodify, ukaiwekea mbwembwe mbwembwe ili kusudi iendane na nyakati ile, kusudi iendane na hali kama ilivyo sasa. Na hali inabadilika, kwa lazima commitment uliokuwa nayo, lazima na plan uliokuwa nayo ibadilike. Vitu vinabadilika kila siku, na ndio maana wanafalsafa wa zamani sana wa Kigiriki wanasema change au mabadiliko ndio kitu pekee halisi duniani. Umeona? Kwa sababu wakaona kila kitu kinabadilika isipokuwa mabadiliko ndio hayabadiliki peke yake. Ndio maana wakaja wakaona kwamba mabadiliko ndio peke yake hayabadiliki. Wakasema basi mabadiliko ndio chanzo cha kila kitu duniani. Kwa hiyo kadiri vitu vinavyobadilika ambavyo tunaviona kwenye ulimwengu na plans zetu na malengo yetu ya maisha lazima yabadilike. Maana wanakuambia wanafalsafa wengine wa kipindi cha contemporary kwamba commitment are not final. You have to change your commitment pale ambapo umegundua vitu ambavyo unavifanya haviwezi kukufikisha kwenye lengo unalolitaka. Kwa hiyo kuifikia furaha ya kweli lazima uwe na plan, lakini hizo plani kadiri mambo yanavyobadilika lazima uicheck na uchange na uifanyie rebuilding au restructuring ili kusudi uweze kuendelea katika mstari ulionyooka kuifikia furaha yako na uweze kuifikia kweli kutokana na nyakati ambayo upo na hali halisi ya maisha yalivyo.
Sawa.
Yes, you go. That's point number one. That's what we jump to the point number two. Katika yale mambo ambayo yanakwenda kutusababisha tuwe na furaha ni kupanga muda wa kila kitu. Kwenye maisha kuna mambo ya msingi yanayotufanya tufikie malengo yetu. Kuna mambo ambayo ni ya kawaida ya kutuburudisha ambayo pengine yanaweza yakawa kikwazo cha malengo yetu, lakini hayo mambo yote yanatupa furaha, mambo ambayo ni ya msingi kwenye maisha na mambo ambayo yale sio ya msingi lakini yanatupa furaha kwenye maisha. Yote yanatufanya sisi tufikie nini? Tupate ile furaha. Sasa tunafanyaje? Tunataka ya mambo ya msingi kwenye maisha yanatakiwa kufanyika ili kusudi kuipata furaha, lakini mambo mengine pia yanahitajika ili kusudi kufanya uwe na furaha kwenye maisha. Kwa hivyo sasa tunatakiwa Siku moja nilikuwa nawaambia wanafunzi shuleni kwa wakati nafundisha kipindi, nikawaambia shuleni kuna ratiba ya kufanya mambo, kuna ratiba ya kusoma, kuna ratiba ya kucheza, kuna ratiba ya kula. Kuna kama unakumbuka, niliwaambia kama ni muda wa kucheza, cheza, cheza kadiri unavyoweza.
Cheza kadri unavyowezekana.
Hata ukiamua kujifungia kwenye vumbi ukaibuka, ibuka. Kuwa mchafu, yaani kutoka juu mpaka chini, wasikutofautishe wewe na nguo zako ni kitu gani. Lakini kama ni muda wa darasani, soma kana kwamba mtihani ni kesho. Soma kana kwamba kesho ndo mtihani yote inaisha. Kama ni muda wa kula, kula hata nusu ndoo, yaani ukipata chakula kula sana. Hiyo ndo maana ya muda kwa ajili ya kila kitu. Yaani kila kitu kipe muda na kipe umuhimu katika ule muda wake. Ukienda kwenye kitu kingine, fanya kana kwamba yale mambo mengine hayapo, kile kitu tu ndo kinatakiwa kufanyika. Na hiyo ndio itakupeleka sasa kwenye furaha ya kweli. Utakuwa kwenye maisha unaishi. Unajua kuna watu wengine wanafanya kazi, wana struggle, wanatafuta pesa, wanatafuta maisha, lakini mwisho wa siku wanasahau kuishi. Wanasahau kuishi, ni mtu anakuwa ajijali yeye mwenyewe, anajali kutafuta pesa, kutafuta vitu, mali na kadhalika, lakini yeye mwenyewe amejisahau. Kwa hiyo katika maisha yetu tupange ratiba ili kusudi wakati ule ule tukiwa tunatafuta maisha tuanze na kuishi. And that's point number 2. Let's jump to point number 3.
Sawa.
Okay?
Umezungumzia mambo mawili ambayo mwanadamu yanaweza yakamletea furaha ya kweli. Je, hili jambo la tatu ambalo nataka kuzungumzia ni nini hasa?
Jambo la tatu ni washikaji, marafiki, watu wengine ambao sio mimi. Yaani katika maisha hauwezi fika popote kama hakuna watu wengine. Lakini uzuri wake binadamu hayuko hivyo. Mwanafalsafa Aristotle alishasema human being is a social being. Kwa maana ya kwamba binadamu ni kiumbe mjamaa. Binadamu ni kiumbe ambaye hawezi kuishi bila watu wengine. Binadamu anawategemea watu wengine kwenye kila kitu katika maisha yake. Na wanafalsafa wengine walisema ili mwanadamu awe anaishi, ili maisha yawe ya thamani kwa mwanadamu, lazima awe na mahusiano. Kama Gabriel Marcel. Gabriel Marcel anavitaja vitu vinne ambavyo mwanadamu anatakiwa awepo navyo kwenye mahusiano ndani yake na watu wengine wako, ikiwa ni pamoja na awe na mahusiano na yeye mwenyewe, awe na mahusiano na dunia na awe na mahusiano na Mungu. Sasa marafiki wa mwanadamu atuongelee tu wale ambao wanampenda na wale wanaoleta positive impact kwenye maisha yake, lakini tunaongelea marafiki wale ambao wanaleta negative impact kwenye maisha yake na wale ambao wanaleta positive impact kwenye maisha yake. Umeona? Wale wanaoleta negative impact kwenye maisha yake huwa mara nyingi wanamsaidia kufika mbele. Wakikupiga majungu yale ya kweli, unaweza ukapiga hatua moja, unaweza ukabadilisha, unaweza ukarebuild your plan. Kumbuka point namba 1 ilikuwa ni rebuilding of our plans or rebuilding of our commitments. Kwa hiyo negative yale majungu ambayo unapigwa au yale zile negativity ambazo zinaletwa na wale marafiki zako wabaya, zile pale zinakufanya urebuild your commitment ili kusudi uweze kufikia lile lengo lako.
Ni kama wanakuamsha.
Wanakuamsha, wanakupa motisha, wanakufanya upambane zaidi. Umeona? Lakini kwenye marafiki wengi, kitu kizuri kwenye marafiki wale wetu wazuri, mara nyingi hatujifunzi sana. Ndio maana wanakuwa wale marafiki wabaya ni muhimu sana kwenye maisha, kwa sababu kwenye marafiki wale wa kweli wako katika aina tatu. Kuna tukifananisha na mfano wa rafiki mzizi, tukifananisha rafiki tawi, tukifananisha rafiki jani.
Yeah. Shit. Ndio.
Unaona?
Okay.
Rafiki jani. Sasa rafiki mzizi yeye atakuwa na wewe muda wote. Huyu hapa anaweza kurekebisha pale ambapo unakosea, hata kwa hasira au kwa nini, mradi anataka kujua unafika sehemu nzuri. Na hata ukija upepo mkali, dhoruba kali, hata ukimchukia yeye hatajali, mradi anajua unafika sehemu nzuri. Rafiki tawi, ukija upepo mkali, anaweza kuvunjika na kukuacha. Kwa hiyo atavumilia kwa kitambo, lakini kuna siku atafanyaje?
Atakuacha.
Atakuacha. Kama ukipitia dhoruba kali na manyanyaso na shida nyingi, atakuacha. Lakini sasa huyu rafiki yako ambaye ni jani, yeye hapo siku yote upepo ukija mkali amesepa, hataki shida. Huyu hapa sometimes tunaona kama ni mnafiki, yupo na wewe pale kwa faida tu, Sifa zake. Mbona huyu ni rafiki, lakini wote hao wana faida yao, kwa sababu wanakufundisha kitu na wanakufanya uwe kama ulivyo tofauti na jana, uwe kama ulivyo leo, na ambao ndo watakufanya ufikie ile furaha ya kweli, kwa sababu unajua katika hawa wote kuna jambo najifunza ambalo linanipeleka mimi kwenye furaha ya kweli.
Furaha ya kweli.
And that is point number 3. Thank you.
Mr. Shao, kiukweli ulipotolea mfano wa pointi ya tatu kuhusiana na marafiki na watu wengine, ukatolea mfano wa mti. Ni kweli hivyo vitu tunakutana navyo kwenye maisha kabisa. Je, jambo gani lingine ambalo unataka kulizungumzia ambalo ni
Jambo lingine ni education and exposure. Hizi zote zinajenga experience, yaani elimu na ile kutoka exposure, kutoka kwenda nje, inatengeneza mtu kuwa na mtazamo mwingine tofauti. Unajua, katika jamii zetu tunazoishi tumetengenezewa mambo fulani ambayo tunayashikilia kwenye jamii ambayo yanafanya sisi iwe ni ngumu sana kubadilika. Umeona? Iwe ni ngumu sana kufanya recommitment au kureview ile plan yetu ya maisha ambayo inatufikisha kwenye furaha. Hasa ya mambo ambayo tumeyabeba kwenye jamii tu, kama kwa njia ya elimu tunapata namna mpya za kuishi, tunapata mambo mapya ambayo yanatusababisha tuone kwamba yale tuliokuwa tunayashikilia yanaweza kwa muda huo yasiwe na umuhimu zaidi. Kwa hiyo tunapata mbinu ya kurebuild ile nini, ile commitment au ile plan yetu katika maisha, umeona? Lakini pia kwenye exposure, kukutana na watu mbalimbali, yaani kutoka ile kwenda sehemu mbalimbali, kutafuta maisha sehemu nyingine, unakutana na watu wengine, unakutana na watu wenye tamaduni na mila na desturi nyingine, unakutana na watu wenye imani tofauti, unakutana na watu wenye ujasiri tofauti, umeona?
tofauti na ulivyozoea?
Unakutana pia na watu wenye elimu tofauti. Hiyo hapo inakupa tena, unaanza kuona kwamba inakupa ile moyo wa kucriticize, unakupa ile moyo wa kufanya criticism kwa yale mambo ambayo umeyazoea wewe, ambayo ulikuwa umeshayafanya ndo maisha yako, ndo msingi wako.
Msingi.
Unatengeneza sasa ile restructuring your commitment, unatengeneza sasa plani mpya kutokana na hali ambayo umeikuta kule. Unaweza ukaamua uachane na yale mambo ambayo uliyazoea kwa sababu hayana faida sana katika ile safari yako ya kuyafikia mafanikio na furaha kwa ujumla. Umeona? Ndio maana sasa education na exposure inafanya hata watu wengine wasiwe na hizi mila na tamaduni za mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi, kupoteza pesa bila msingi, mambo ya kwenda kwenye kushika dini bila sababu za msingi, kupoteza mali kwa sababu ya dini fulani tu imeibuka huko imetokea, unaambiwa vitu vya ajabu ajabu ufanye kusudi upate hela.
Sawa. Sawa.
Unaona, hii inakusaidia uweze kupata namna mpya na mbinu mpya ya maisha, alafu unaweza ukaifikia ile furaha yako ya kweli.
Pale mwanzoni umesema unazungumzia mambo matano kati ya mambo mengi ambayo mwanadamu yanaweza yakamletea furaha ya kweli, na tayari mpaka tulipofika umezungumzia mambo manne.
Naam.
Nini jambo la mwisho?
Jambo la mwisho na la tano ni kuishi kama wewe, niishi kama mimi. Ili kuifikia furaha ya kweli, natakiwa niishi maisha.
Sawa.
Watu wengi wamekwenda kuingia kwenye changamoto na migogoro mingi kwa sababu wanaishi kama watu wengine wanavyoishi. Wanataka kuishi kana kwamba wanaishi kwenye ulimwengu wa kufikirika. Kama vijana wengi tumeingia kwenye matatizo na changamoto nyingi, hususan changamoto za madeni, changamoto za umaskini, kwa sababu tunakwenda kuiga mitindo ya maisha ya watu wengine, hususan wasanii.
Wengine
Unashangaa kijana mtaji hela anayoingiza kwa siku haifikii hata shilingi 5,000, lakini unashangaa kiatu Air Max, amevaa na cheni hilo kubwa, amevaa na mkofia, amevaa na nguo ya gharama kubwa.
mitindo ya kuiga hiyo,
Unashindwa kuelewa hizi pesa zote anazipata wapi. Kama unakumbuka siku moja pale mezani walisema Ulaya wanatushangaa, wanashangaa mawaziri wetu wanatembea na mavieti, wakati wakienda kule kwao tunakopa hela kwao, wao wanatembea na vigari vidogo vya UST nini, wanashangaa hivi hela hizi za kununua mavieti wanapata wapi?
ambapo huko ni hela mbamba tu.
Mbona chanzo sasa cha matatizo? Kwa sababu Tunataka kuishi maisha ambayo sio ya kwetu. Tunataka kuishi kitajiri wakati sisi hapa hali yetu ni ya chini. Kwa hiyo katika kuleta furaha ya kweli unatakiwa kuishi maisha yako. Furaha ya kweli haipatikani kwenye utajiri, furaha ya kweli haipatikani kwenye mamali mengi, lakini furaha ya kweli inapatikana pale ambapo naishi kama ninavyotaka. Lakini mind kwamba unavyoishi usiwaumize watu wengine. Kama huwezi kuwasaidia usiwaumize. Kuna mtu mmoja alisema, umeona eh? Kwa sababu wale nao wana umuhimu wako na maisha yako, wana nafasi yao ambao wameicheza kubwa tu kukufanya ukawa jinsi ulivyo. Sehemu ulipofika sio nafasi ndogo, ni hatua moja kubwa katika maisha yako umeifanya. Japo ndio kuna mahali kwingine unaenda, lakini na ile ni watu wengine wamesababisha ukafika hapo, vitu vingine vimesababisha ukafika hapo. Kwa hiyo katika kila unachokifanya, katika kila maamuzi unayofanya, hakikisha uamuku au waumizi, lakini unaishi kama unavyotaka, na hiyo itakufanya siku zote ufikie furaha ya kweli. Kwa sababu watu wengine, nafikiri watu wanaokaa mageti kali, wakiangalia watoto wanaokaa mazingira ya kawaida kama ya kijijini na nini, wakiangalia wanavyocheza, wakiangalia wanavyoishi, nafikiri wanaona kuna ile furaha ambayo iko ndani yao.
Yes.
Ile ndio furaha ya kweli. Wanaishi kama wanavyoishi, hawana magemu makubwa mazuri ya kucheza ndani, hawana nini wana, lakini ile tu kwa kijijini kwa kwenye maisha yao pale ndio furaha yao katika maisha. Na hilo ndio jambo la tano na la mwisho katika yale mambo ambayo tulisema tutaongelea siku hii ya leo katika chaneli yetu ya Shao Digital. Ya, sasa tumeshamaliza yale mambo matano ambayo tulisema yanaweza kumfikisha mwanadamu kwenye furaha ya kweli. Na tumefikia tamati ya kipindi chetu pendwa kabisa kwenye chaneli yetu nzuri kabisa ya Shao Digital. Wewe kama mgeni wetu wa leo kwenye Shao Digital, unamwambiaje mtazamaji anayetutazama muda huu?
Asante. Jambo ambalo nataka kuambia kwamba endelea kufuatilia Shao Digital ili uendelee kupata mambo mengi ambayo yanaendelea zaidi na zaidi. Comment, share na kulike. Karibu.
Thank you.
Thank you.
Tufuatilie kwenye Shao Digital ndani ya YouTube, TikTok na Instagram. Shao Digital itakusababisha uweze kujua yale mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaweza kusababisha furaha ya kweli. Thank you and goodbye.